Munadhara, debate, munadhara, kongamano, sijui mnahitaji mtakavyoita munadhara nini jina jingine, munadhara, kongamano, sijui tuseme mjadala, munadhara, mjadala fi tarki sala, wa mwenye kuacha sala. Kuna mjadala ulipita wa mwenye kuacha sala. Mjadala huu dhakara Subki, ameutaja Imam Subki fi Tabakati Shafi'ia, kwenye kitabu kinaitwa Tabakati Shafi'ia. Katika kitabu kinazungumzia tabaka za Imam Shafi. Humo kunazungumzwa masuala ya Imam Shafi tu, kitabu kama hicho. Kataja huo mjadala, kautaja humo kwenye kitabu Tabakati Shafi'ia, anna Shafi'i, kwamba Imam Shafi wa Ahmadi ndio kongamano walikuwa watu hao, mjadala baina ya mwanafunzi na shekhe wake, kati ya Imam Shafi na Imamu Ahmad. Tanadhara, walifanya mjadala wawili hawa fi tariki salati, kuhusiana na mwenye kuacha sala. Imamu Ahmadi yeye ndio katika hao wenye msimamo kwamba ukiacha sala ni kafiri totali totali totali, hauna chenga yani. Tupo eh? Imam Shafi ndio kama tulivyokusha kuona msimamo wake yeye na wenzake kwamba ataitwa kafiri, lakini yule ambaye anapinga kwamba hakuna kuswali. Tupo eh? Sasa mjadala ukaanza. Qala Shafi'i, Imam Shafi akamwasema kumwambia Ahmad, ya Ahmad, ewe Ahmadi we, atakulu, unasema innahu yukaffiru, kwamba yakfuru, anakufuru, anakuwa kafiri, unasema hivyo? Qala naam, kasema ndiyo shekhe, mimi nasema hivyo, kafiri bwana. Qala Imam Shafi akamwambia, idha kana kafira, haya akiwa ni kafiri, fabima yaslim, atasilimu kwa vitu gani? Akitaka kusilimu asilimu vipi huyu? Fabima yaslim, atasilimu vipi? Qala Ahmad akasema, yakulu, asilimu kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, atamke shahada hasa. Qala Shafi'i, Imam Shafi akamwambia, farajulu mustadimu, huyu jamaa yeye anadumu lihadha alqauli, na neno hili alitamka kila wakati, kadumu nalo, lam yatruku, ili hajalia chapo, anatamka kila wakati la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, ili neno analitamka kila wakati, kadumu nalo hili. Kwa hiyo ina maana kila wakati asilimu huyu, si ndio? Sasa wasemaje hapo? Kala akasema Muhammad, kweli, kwa maana hiyo yaslim, atasilimu bi an yusalli, kwa kuswali, yani yeye ndiye akaswali ndio kusilimu kwake. Kala Imam Shafi akamwambia, salatul kafiri la tasihu, sala ya kafiri haisihi. Lakini na huyu mkafiri sasa, swala ya kafiri haisihi, na ushasema huyu kafiri, inakuwaje? Jamani, sisi tunafahamiana. Wala yuhkamu, tena kafiri wala hapahukumiwi lahu, kwake yeye, bilislami biha, kwenye Uislamu, kwenye jambo la sala, kafiri hahukumiwi kwenye swala. Fasakata al-Imamu Ahmad, Ahmad ikabidi anyamaze, maana anakaona akawa hana la kusema. Wanasema Waswahili akakubali yaishi, si ndio? Fasakata al-Imamu Ahmad, akanyamaza. Rahimahumullahu, Allah warehemu wote taala. Mjadala uliishia hapo kwa ufupi. Sawa jamani.